Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki wengi wa Harmonize pamoja na mashabiki wa mwanamama Paula ni kwamba mwanamama Wema Sepetu ameamua kumkutanisha Harmonize pamoja na Kajala. Tufahamu kwamba Harmonize na Kajala ni watu ambao wanapendana kweli kweli. Yaani Harmonize anampenda Kajala, lakini pia mwanamama Kajala anampenda Harmonize. Na baada tu ya mwanamama Wema Sepetu kumkutanisha Harmonize na Kajala ni kwamba kumekuwa na maoni mengi sana, watu wengi wameweza kumpongeza Wema Sepetu kwa kumkutanisha Harmonize pamoja na Kajala. Nimeona kuna comment hapa ya mwanamama anaitwa Auntie Ezekieli. Auntie Ezekieli anasema kwamba Wema Sepetu umefanya jambo jema sana kuweza kumkutanisha Harmonize pamoja na Kajala Mama Paula. Na pia nimeona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Shamsa Ford. Shamsa Ford ni muigizaji, yani mtu wa Bongo Movie. Anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo mwanamama Wema Sepetu amelifanya kumkutanisha Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu Wema Sepetu anaonekana kabisa anampenda Harmonize, lakini pia Wema Sepetu anampenda Kajala, ndio maana leo ameamua kuwakutanisha pamoja. Dalili tosha kabisa kwamba Kajala na Harmonize wanapendana kweli kweli, ndio maana hata Wema Sepetu ameamua kuwakutanisha pamoja na kuweza kuwashauri jinsi gani ya kuweza kudumisha mahusiano yao, kwa sababu mwanamama Wema Sepetu anasema kwamba itakuwa ni jambo jema sana kuona penzi la awamu hii ya pili la Harmonize pamoja na Kajala linadumu, kwa sababu mwaka jana Harmonize na Kajala walishawahi kuingia kwenye mahusiano, lakini mapenzi ya Harmonize na Kajala yale ya mwaka jana hayakufika mahala ambapo pangeweza kupendeza watu. Yani Harmonize aliamua kumbwaga Kajala, lakini pia Kajala aliamua kufungasha virago na kwenda nyumbani kwa ajili ya kuendelea na maisha yake ya kawaida pasipo mahusiano. Na ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba tangia Kajala waachane na Harmonize, Kajala hajatangaza kwamba yupo na mwanaume mwingine, ila tu tuliona kwamba Harmonize baada ya kumwacha Kajala, Harmonize aliamua kuingia kwenye mahusiano na mwanamama mzungu ambaye anaitwa Buriana. Lakini Harmonize kama Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano. Yani Harmonize anaingia kwenye mahusiano leo, kesho anatoka. Na watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano. Labda hizi ni tabia gani ambazo Harmonize anazo, kwa sababu kiangalia watu wengi wanamkosoa Harmonize kwamba kwa nini Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hajawahi kudumu kwenye mahusiano, lakini pia Harmonize amekuwa ni mwanaume au mwanamuziki ambaye hajawahi kudumu na mwanamke moja. Na ninaona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki Harmonize tu, na ninaona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. Simba kama Simba anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo mwanamama Wema Sepetu amelifanya kuweza kumkutanisha Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu Wema Sepetu anasema kwamba ni jambo jema sana kama endapo Kajala akibeba ujauzito wa Harmonize. Hiyo ni kauli ya mwanamama Wema Sepetu, anasema kwamba ni jambo jema sana endapo kama Kajala atabeba ujauzito wa mwanamuziki Harmonize. Na ninaona hapa kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma. Fatuma bwana, Fatuma anasema kwamba yuko Mbagala za KM, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo mwanamama Wema Sepetu amelifanya kuweza kumkutanisha Harmonize pamoja na mwanamama Kajala Mama Paula. Na ninaona hapa kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Pastor John. Anaitwa Pastor John. John kama John anasema kwamba yupo Singida. Anasema bwana, mimi nimependezwa kweli kweli na jambo ambalo amelifanya Wema Sepetu kuweza kumkutanisha Harmonize pamoja na Kajala.
Tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize amelialia kweli kweli kwenye mitandao kwamba anahitaji kuingia ama kurudiana na mpenzi wake Kajala. Harmonize alianza kuweka bango maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Huyo ni mwanamuziki wa kwanza kabisa kumweka mwanamke kwenye bango. Yaani kibongo bongo au Tanzania nzima, Harmonize ndio mwanamuziki wa kwanza kumweka mpenzi wake kwenye bango na kukaa barabarani kabisa maeneo ya Kinondoni, Manyanya. Kwa hiyo watu wengi waliweza kumshangaa Harmonize kwamba Harmonize kwa nini anampenda kweli kweli mwanamama Kajala, na inakuwaje mtu unapenda kiasi hicho hadi unaamua kumweka mpenzi wako kwenye bango. Na ukiangalia ni kwamba mwanamama Wema Sepetu tangia wabwagane na mwanamuziki Diamondplatnumz, ni kwamba Wema Sepetu hajawahi kuweka wazi kabisa kwamba Wema Sepetu yupo kwenye mahusiano. Yani Wema Sepetu amekuwa ni mwanadada ama mwanamama ambaye hajawahi kupata mtoto, lakini pia Wema Sepetu ni mwanamama ambaye hajawahi kuweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano na mwanaume wa aina gani, mwanaume wa Bongo Movie ama mwanaume ambaye anafanya kazi ya muziki wa Bongo Flava ama ni aje, kwa sababu tumeona wadada wengi ambao wanafanya kazi za kuigiza na wadada ambao wanafanya kazi za muziki wamekuwa wakiweka wazi mahusiano yao, lakini mwanamama Wema Sepetu hajawahi kuweka wazi mahusiano yake. Kwa hiyo watu ni wengi ambao wanazidi kumpongeza mwanamama Wema Sepetu kuweza kumkutanisha Kajala pamoja na Harmonize. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza? Una mtazamo gani kuhusu kitendo ambacho mwanadada Wema Sepetu amekifanya kwa siku hii ya leo kuweza kumkutanisha Kajala pamoja na Wema Sepetu? Unaweza kuachia maoni yako ama unaweza kuachia comment yako hapo chini. Unaonaje Wema Sepetu kuweza kumkutanisha Harmonize pamoja na Kajala? Kwa sababu watu wengi hawakutegemea, watu wengi hawakutarajia kumuona Wema Sepetu anachukua uamuzi, watu wengi hawakutarajia kumuona Wema Sepetu anafanya uamuzi mkubwa kama huu kuweza kumkutanisha Harmonize pamoja na Kajala. Na ukiangalia ni kwamba siku chache ambazo zimepita Harmonize aliweza kununua ndinga aina ya Range. Hiyo ni zawadi ambayo Harmonize alisema kwamba anampa Kajala, na wengine waliweza kumkosoa Harmonize kwamba mapenzi sio mpaka uhonge gari, mapenzi sio mpaka labda uhonge pesa, mapenzi ni dalili tu za kwamba unampenda mtu kwa ishara na vitendo, lakini sio vile vitendo vya kuhonga ndinga, kwa sababu ukiangalia Harmonize aliweza kununua Range ya milioni 100, sijui Range kama ile, ni kwamba unamhonga mwanamke ndinga. Watu wengi waliweza kumkosoa Harmonize kwamba Harmonize aache kuhongahonga wanawake vitu vya samani sana. Wanasema kwamba kuna wanawake wengine ambao hawapendagi kabisa kuhongwa vitu vya samani. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba amerudi kwa kishindo kwa mwanamama Kajala, na Harmonize anasema kwamba lazima ampe ujauzito Kajala. Hiyo ndio kauli ambayo Harmonize amekuwa akizungumza siku zote kwamba lazima ampe ujauzito Kajala. Harmonize anasema kwamba lazima ampe ujauzito Kajala, na watu wengi wanasema kwamba itapendeza kweli kweli endapo kama Harmonize atampa ujauzito Kajala. Lakini pia mwanamama Wema Sepetu anasema kwamba itapendeza kweli kweli endapo kama ataona mwanamuziki Harmonize anampa ujauzito Kajala. Lakini pia ninaona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Kajala na Harmonize wamelifanya kuweza kurudiana kwa mara ya pili, kwa sababu tumeona watu wengi wanaachana inakuwa moja kwa moja, lakini Harmonize na Kajala wameachana, lakini wameamua kurudiana kwa mara ya pili. Wanasemaga kwamba mapenzi ya awamu ya pili yanakuwaga ni mapenzi mazuri kweli kweli, mapenzi ya awamu ya pili yanakuwaga ni mapenzi matamu kweli kweli. Kwa hiyo tutegemee kuona Harmonize na Kajala Wameonesha mashabiki zao kwamba sasa hivi mapenzi yao yamekuwa mazuri kweli kweli, na nimeona mashabiki wengi wa Harmonize wanazidi kumpongeza Harmonize kwa uamuzi ambao wameufanya kuomba msamaha kwa Kajala, na Kajala kama Kajala ameamua kumsamehe Harmonize kwamba bwana, mambo yaendelee. Mambo ni mazuri kweli kweli, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, ama sio?
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.